Karibu sana Tuwezeshane campaign. Of course hii ni kampeni yetu mpya kabisa ambayo tuna lengo kubwa moja la kujikomboa kiuchumi. Tena sio kwa kujaribu, kwa kufanya kwa vitendo, kwa system ambayo ni proven, system ambayo tuna hakika inaweza kubadilisha kabisa kabisa ya maisha ya mtu yoyote serious ambaye anataka kubadilisha maisha yake. So kwa leo, kwa wale ambao tayari wameshapata access ya kununua NPP zao na wale ambao wanajiandaa kununua NPP, hichi ndicho ambacho mnabidi mkitegemee kwenye baadhi ya mafunzo yetu, hasa kwenye upande wa prospecting, namna ambavyo tunaenda kuifanya, presentation, follow up. Vitu hivyo vikubwa vitatu tutavifanya kwa ustadi wa hali ya juu sana sana sana. Sasa mtu angeweza kujiuliza, nawezaje kufanya prospecting kupitia system hii? Mtakubaliana na mimi, prospecting ni moja ya skill muhimu sana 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 sana, kwa sababu ndio inaweza kukupa watu wapya kila wakati, ndio inaweza kukupa wateja wapya na ndio inaweza kukukuza. Ukiwa na uwezo wa kucontrol prospecting ukaifanya kwa uweledi, lazima ukue. Sasa kabla hatujajibu prospecting tunaenda kuifanya nini, mtu angetamani kufahamu, je, kuna maswali ya msingi sana ambayo tumejiuliza sisi kupitia system yetu na tumepata majibu ambayo tunaamini yatatusaidia kutupa mwongozo mkubwa sana. Swali la kwanza tulojiuliza ni hili hapa. Kwa nini mtu ajiunge? Kwa nini mtu anunue bidhaa yako leo sahihi, muda huu, right away? Umempa taarifa leo, leo leo anakuambia twende ukachukue hela, twende ATM nikatoe pesa. Kwa nini itokee hivyo? Ni vitu gani hasa ambavyo vinaweza kumsababisha huyu mtu kufanya jambo kama hilo? Kitu cha kwanza kabisa ni perfect timing. Umemkuta katika muda gani, mazingira gani, muda huo? Muhimu sana. Kwa nini? Mteja yule yule mwenye vigezo vilivyotimia vyote kabisa anaweza asinunue kwa sababu hayupo katika muda au mazingira sahihi ya kufanya hivyo. Kwa mfano, leo unauza virutubisho ambavyo vinaondoa mafuta mabaya mwilini, cholesterol mbaya, vinasaidia pressure. Unamwambia rafiki yako, bana, na hichi kinaweza kusaidia kupunguza pressure, kwa sababu hana pressure, anaweza asifanye maamuzi hata kama hela anazo. Yes, hata kama anajua unachomwambia, anaelewa maana ya cholesterol, anaweza akakusikiliza, oh, sawa basi jambo zuri, nitakutafuta bro. Lakini mtu huyu huyu kesho asubuhi, mmeachana tu leo, kesho asubuhi ameamka vibaya, anajisikia vibaya sana sana sana, alafu anasema ngoja niende hospitali. Kwenda kupima, anaambiwa bro, una pressure, unabidi ufanye mazoezi, upunguze mwili na uondoe mafuta mabaya mwilini. Na hakika kesho hiyo akikutana na taarifa zako tena, huyu mtu atanunua right away, kwa sababu muda na mazingira ya taarifa hizi umemkuta katika wakati sahihi. Ameambiwa ana pressure, alafu wewe unauza vitu vya pressure. Kwa hiyo timing ni jambo kubwa sana. Kitu cha pili ni rapport. Kwa nini mtu anunue kitu chako? Ni kwa sababu ya uhusiano alionao na uaminifu alionao kati yako na wewe. Kama hakufahamu, kama hana uhusiano wote, kama hakuamini, mtu huyu hata umpe taarifa nzuri kiasi gani, anaweza asinunue. Hata awe na vigezo vyote vilivyokamilika vya mteja ambaye unatamani ukutane naye, lakini kwa sababu hakufahamu, hakujui, umemkuta katika wrong timing, basi hawezi kufanya maamuzi. Na jambo la tatu ambalo naweza kumfanya mtu anunue ni namna ambavyo umemfanyia presentation yako. Umezungumza katika misingi gani? Je, ulichokisema ana interest nacho? Ulichokisema kinaendana, kinamuexcite, kinamfanya ashawishike? Je, ulichokisema kinazungumza katika zile beliefs alizonazo? Kwa hiyo presentation sahihi nayo inaweza kumfanya mtu anunue right away. Na jambo la nne linaloweza kumfanya mtu anunue right away ni skill set. Umezungumza naye vipi? First sentences zako, umetumia maneno gani? Umetumia skill set gani kumclose? Hizo nazo zinaweza kuamua kwa kiwango kikubwa sana mtu aanze muda huo huo. Kwa hivi ni vitu vikubwa ambavyo vinaweza kumfanya mtu anunue leo na sio kesho. Sasa wewe unaweza kuvitumia vipi? Perfect timing, unaweza usifahamu vizuri sana mtu yuko katika mazingira gani. Perfect rapport, huwezi jua huyu mtu anakuamini kiasi gani, pengine ni stranger, na online of course tutakutana na stranger. Kwa hiyo hakuna kitu kama perfect rapport ambayo utaipata kirahisi online.
Sasa unaijenga vipi? Unajuaje huyu mtu yuko katika muda sahihi? Hayo ni maswali ya msingi sana, lakini bahati mbaya huwezi ukacontrol hivyo vitu. Huwezi ukacontrol timing sahihi ya mtu wala rapport ulionayo, especially kwa online. Lakini unachoweza kucontrol ni presentation yako iwe nzuri na skill set yako iwe kabambe. Kwa sisi tutakuwezesha kuhakikisha presentation yako ni ya viwango na skill set yako ni ya viwango, lakini on top of that, kupitia system yetu itakuwezesha kujenga rapport na huyu mtu na kuja kumpata katika perfect timing ambayo atafanya maamuzi. Tutafanya hivyo kwa kufanya vitu gani? Of course kama tulivyosema, tutafanya prospecting kwa viwango vikubwa sana. Lakini tunachoenda kufanya cha tofauti katika prospecting ni kuzifanya ziwe automated. Tunazi automate. Tunaenda kufanya prospecting ya wewe bila kuwepo. Unawezaje kuzungumza na watu wako bila wewe kuwepo kwa kutumia online systems zilizopo? Pengine nikugusie tu, unaweza ukajiuliza naendaje kufanya hichi kitu? Kwanza tunaenda kutumia SSF method ambayo itatusaidia kuzungumza na watu sahihi ili tusipoteze muda, lakini tunaenda kutumia copywriting skills. Hizi ni skills ambazo tunaweza kumshawishi mtu kwa kutumia maneno tunayoyaandika, maandishi yetu. Unawezaje ku close your sales kwa kutumia maandishi? Hiyo ni copywriting. Hii ndio skill ghali kuliko zote duniani. Tunaenda kuitumia kwenye prospecting zetu, na kitu kingine kikubwa ambacho tunaenda kutumia social medias advertisement. Tunaenda kutangaza biashara zetu kwa kulipa na kwa kutokulipa. Tunaenda kutangaza kwa kulipa na kwa kutokulipa. Nikisema kwa kulipa, tunasema paid media ambazo tutalipa kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na wateja wetu au kuwatangazia, lakini hatutalipa pia, ambazo tutatumia zote effectively well kuhakikisha zinaleta matokeo. Kwa hiyo kama uko hapo unawaza lazima nilipie, nataka nikwambie hapana, tutatumia system zote mbili za kulipa na kutokulipa, na hii itatuwezesha kuzungumza na watu sahihi ambao over time utafika level una uwezo wa kuconvert watu kila siku ya Mungu, una mtu ambaye anatamani kujiunga na wewe. Na kitu cha pili ambacho tutafocus sana nacho kwenye system yetu ni presentation zetu. Kama tulivyosema, tutazingatia sana viwango vya presentation na zitakuwa so unique na tutaziautomate, tutazifanya ziwe automated presentation na unaweza kuzungumza na watu wengi uwezavyo. Pengine nikugusie tu, tunaenda kufanya hivyo kwa kutumia mbinu gani? Kwanza tutatumia maneno, na maneno haya yatakuwa ni maneno ambayo yamepimwa yakapimika. Sio maneno tu, lakini ni maneno ambayo yatamwezesha mtu kuwa very comfortable pale ambapo tunamfanyia presentation. Tunaenda kuzungumza naye namna ambavyo anaweza kuturn liability zake kuwa assets. Kitu cha pili ambacho tunaenda kutumia kwenye presentation yetu ni first sentences. Maneno ya mwanzo yana umuhimu mkubwa sana especially kwenye biashara hii ya mtandao. Na kitu cha tatu ambacho tunaenda kutumia ni ManyChat. Hii ni application specific unique ambayo inakuwezesha kufanya automation, kutumia robots kuweza kuzungumza na wateja wako in your absentia, pasipo wewe kuwepo. Lakini jambo kubwa zaidi, tunaenda kutumia specific formula ambayo itatuwezesha kupata relevance. Relevance ndio utakuwa msingi wetu mkubwa zaidi katika kuwezesha hizi presentation zetu kufanikiwa, prospecting pia kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Labda nizungumzie kidogo relevance. Unaweza ukaona picha hii hapa chini. Relevance ni unachotaka kukisema wewe na yule unayemwambia, je, yuko interested na kile kitu? Kama unachosema kina interest kwa yule anayekusikiliza, automatically unapata relevance. Relevance ni ile hali ya mteja wako kusikia jambo alafu automatically akavutiwa, ukawa unazungumza na yeye, unazungumza kama ulikuwa kwenye kichwa chake. Tunawezaje kutengeneza relevance kila wakati tukiwa tunazungumza kupitia hizi social media zetu? Tunaenda kuona vizuri sana kupitia system yetu. And then kitu cha tatu ambacho utegemea ambacho tutakifanya kwa uweledi mkubwa sana ni jambo ambalo limetusumbua muda mrefu sana. Tumepoteza hela nyingi sana, tumeona biashara ngumu kwa sababu ya ugumu wa follow up. Yes, follow up ndo skill muhimu sana baada ya presentation, baada ya invitation, baada ya kumuonesha mtu bidhaa yako, biashara yako, skill inayofuata kwa umuhimu mkubwa sana ni follow up. Nataka nikupe good news. Tunaenda kuautomate follow up system yetu. System yetu ya follow up inaenda kuwa automated vipi?
Naomba utazame hapa. Tunaenda kuautomate kwanza kwa kutumia kitu powerful kabisa, tunaita repetition effect. Yes, unaweza ukajiuliza repetition effect ni nini? Hii ni effect ambayo kila siku tunakutana nayo. Imagine ukiwa unapita kutoka nyumbani kwako unaenda sehemu yoyote labda ya kazi yako, kuna vitu vingi sana unakutana navyo barabarani, ikiwemo mabango ya chakula, restaurant, lakini hujawahi hata siku moja kuingia. Ila kadri unavyopita kila siku, akili yako inajengeka na unajua pale pana mgahawa, pale pana duka, pale pana sheli. Kwa hiyo ikitokea siku una shida ya mafuta, utawaza moja kwa moja wapi pa kuyapata, kwa sababu ya repetition effect. Kitendo cha kurudia rudia kuona jambo linakuwezesha automatically kuweza kufanya maamuzi pale timing inapokuwa sahihi. Tunaenda kutumia repetition effect kufanya follow up ambayo you'll be blown away. Repetition effect. Yes. Na jambo lingine tunaenda kutumia kitu kinaitwa sorting mall effect. Kwa mfano Mlimani City, unatazama kuna watu wengi sana wanaingia. Sasa unaweza ukajiuliza tunaenda kutumia hii effect ya watu wengi sana kuingia Mlimani City kivipi kibiashara? Utashangaa. It's very very powerful na itakuwezesha kuzungumza na only watu sahihi tu. Kila unaizungumza naye, kila unaifanya naye Zoom meeting, kila unaifanyia WhatsApp presentation ni mtu qualified na mtu sahihi tu. Lakini tunaenda kutumia njia za kijeshi. Yes, tunaenda kutumia effect nyingine inaitwa the moving parade effect. Yes, kama ushawahi kuhudhuria gwaride lolote lile, utaona gwaride linavyopita, wanapokaribia pale mgeni wa heshima alipo, kuna namna wanafanya. Wale waliokaribia pale wanatoa salute wakiwa wanamtazama yule mgeni rasmi, lakini wakishavuka tu pale linakuja gwaride lingine, anakuja mtu mwingine. Kwa hiyo concentration kubwa zaidi ya mgeni rasmi ni kwa lile gwaride ambalo linamtazama kwa wakati huu, kwa sababu yale mengine yote yatakuja kwa wakati wao. Kwa hiyo hii nayo tunaenda kuitumia vipi kufanya follow up ya kibabe sana? Utashangaa sana. This is very very powerful. Na kwa mara ya kwanza katika kufanya biashara hii naweza kusema tunaenda kupata the best follow up system ambayo italeta conversion za hatari kubwa sana sana sana. Yes, sasa mtu labda nimgusie tu, tunaenda kufanya hii vipi? Follow up pia. Ukiondoa hizo effect tatu ambazo tunaenda kuzitumia, tunaenda kufanya kitu kinaitwa retargeting. Retargeting. My good Lord, sijui niseme nini, lakini naweza kusema moja ya hela zetu zimepotea nyingi sana. Watu wengi sana social medias hawawezi kutumia retargeting kufanya biashara, lakini nataka niwaambie, if you understand the power of retargeting, oh, it's so so beautiful. Kwa mimi ambaye nimejaribu, I can tell you this is the magic of the internet. Hela zetu ziko hapa. Bahati mbaya sana sifahamu watu wengi sana wakielewa retargeting ni nini. Na hapa kwa retargeting tutatumia nini? Tutatumia kitu kinaitwa Facebook Pixel kwa wale ambao watatumia Facebook, na tutatumia pia retargeting kwa wale ambao watatumia YouTube. Kwa wale watatumia ManyChat tutatumia ManyChat Pixel kufanya retargeting. Hii ni nini? Ni special tool ambayo ina uwezo wa kutrack watu wako wote ambao watakutembelea kwenye page yako, watafanya liking, watafanya jambo lolote, na sisi itakuwa ni kazi moja tu kuidentify na kutumia mbinu sahihi kujua nani katika hawa yuko interested na kitu chako na tufanye nini ili tuweze kumpata. Na hapo hatutakuwa mbali sana na formula yetu mpya amazing kabisa inaitwa ROI. ROI itatuwezesha kuwa na perfect price, perfect client, perfect connection ambayo itatuwezesha kama ni kuuza tumuuzie mteja ambaye hawezi kuresist. Kama ni kujenga team na huyu mtu afanye maamuzi the best possible ambayo anaweza kuifanya kwa wakati huo. Oh my good Lord, this is so beautiful. Lakini tunawenda pia